Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako.
18. Kuna mwanangu akawa alikuwa ni bodaboda. Unaona? Kwa hiyo walimchukua mpaka wajirani na kwenda kumpiga mapanga kumuua. Walivyomuua wakafanikiwa kamatwa mmoja. Alivyokamatwa mmoja akawataja nzia ambao alikuwa anasema akatandika mwembe yanga, wakapatikana watu hawa watatu. Baada ya kupatikana watu watatu, wanaona ikapatikana mpaka ile pikipiki ambao walifanya nini? Walikuwa wanaendesha yule marehemu. Kapelekwa kituoni. Kwa hiyo kesi imekuja mara ya kwanza hamna kilichosemeka, mara ya pili hamna kilichosemeka, mara ya tatu kesi ikahamishiwa Mahakama Kuu. Mahakama Kuu tukaambiwa mtatumiwa message tarehe ya kusoma kesi. Sawa, tumekaa baada ya miaka miwili tukatumiwa message, nikampigia simu babake mdogo. Twende sasa kule mahakamani. Sawa, kwenda kule tukaambiwa kesi haisomeki, jaji anauma. Sawa, shemeji akasema kwa nini kama jaji anaumwa sisi tumetoka mbali alafu mnakuja kutuambia jaji anaumwa, alafu tunakuja baadhi ya kwetu sisi tu ambao tulio mtoto wetu, lakini baadhi ya mtumiwa hawaje ndugu hata mmoja, kwa maana wenzetu walikuwa na taarifa. Nani mheshimiwa akasema nyinyi nendeni tu kwa leo. Unaona, basi tunaomba tarehe tena ya kesi. Jibu tarehe ya kesi ikasemekana tarehe ya kesi nitawatumieni kwenye message. Sawa, tukaondoka. Shemeji akasemaje, mimi sijasikiaga kesi ikawa tunatumia kwenye message.
Kwa hiyo mama, ngoja, shida kubwa mpaka sasa ni nini? Kesi haijamalizika.
Kesi haijasoma na wale watu wametolewa, wameambiwa kesi imekufa. Kwa hiyo sielewi imekufa vipi?
Kwa hiyo kesi
Imekufa ni tulivyoambiwa na watu wametolewa.
sasa, kwa sababu ni swala la kimahakama na sipaswi kuingilia mahakama, sijajua maamuzi ya mahakama jambo hilo lilikuwaje na lilikuwa na sura gani, na sijajua kama DC ameshalipata jambo hilo hajalipata.
Nilikuja kwake akaniambiaje? Hata yeye mwenyewe anasema aelewi kutokana na nini kesi imekufa vipi, kwa sababu kesi tushaipeleka Mahakama Kuu. Kwa hiyo basi nakupa karatasi uende kwa mkuu wa mkoa huko ukaonane na mwanasheria Kibaha. Nimeenda mpaka kule. Kwenda kule nikaambiwaje bwana, majibu kule bwana, kama vipi basi tukurudishie watumiwa wako nje. Nikamwambia hapana, mrudishie watumiwa wangu nje. Mimi nataka tu nijue kesi imekushaje. Kwa sababu unaporudishia watumiwa wangu nje hamna nini ulivyo hatua kwani mlinishauri. Kama tumejibishana maneno ambayo sio tu mazuri kwa kweli. Kutokana na nini? Mimi nilienda kwa nia kujua kesi mjijue imekushaje.
Kwa hiyo maana tatizo kubwa ya kwamba ile jambo limeenda mahakamani na kweli mahakama ya hapa ilikuwa haina uwezo kusikiliza kesi hiyo ya mauaji.
Mauaji ndio.
Ndio maana ilienda katika mahakama kuu. Kupelekwa mahakama kuu sio kwamba wameongeza safari, hapana. Kupeleka mahakama kuu kwa sababu mahakama yenye uwezo wa kusikiliza kesi za design hiyo. Lakini hiyo kesi imeishaje, maana ndio changamoto kubwa. Sasa ndio maana nimesema kwa sababu mimi hapa siwezi kuizungumzia mahakama, kuna kitu gani kiliendelea. Kuna kitu gani kiliendelea. Niombe mama jambo moja.
Kiliendelea pale mimi niliambiwa kwa sababu wewe huwezi kaendesha kesi kutokana na pesa huna. Jibu ya ndugu watumiwa ananiambia kitu kama hicho. Nikamwambia sawa, kweli mimi pesa sina kwa sababu nimeondokewa na mwanangu. Leo ninatoa pesa mimi nagombolea kitu gani?
Basi mama, tunafanya jambo gani? Tunataka twende kaulizie hiyo kesi. Hiyo kesi ya mama imekuwaje? Sawa?
Sawa sawa mheshimiwa.
Dasi wetu ni nani hapa?
Nipo mkuu.
Ni yupo.
Mama hilo la kwako, sawa?
Sawa mkuu.
Mama dasi, haya mengine nimemkabidhi nani? DC.
DC.
Hili dasi mama lifuatilie kesi ya mama imekuwaje.
Sawa mkuu.
Aidha tujue hukumu ilishatolewa, imeonekana kwamba kesi haina ushahidi, au hukumu ilikuwaje, angalau mama aje kujua kwamba kwa nini watuhumiwa wake walitolewa bila yeye kupata feedback na kitu gani.
Ndio.
Manake hapo mama mpaka anapata wasiwasi kwamba inawezekana kuna jambo la rushwa liliendelea, ndio maana watuhumiwa waliofanya mauaji walitolewa. Na kesi mama akaambiwa nini? Imekwisha. Kwa hiyo lifuatilie jambo tupate majibu sahihi kwa huyu mama, ili mradi mama ajue kwamba haki yake, kwa sababu mahakama ndio yenye mamlaka ya kutoa haki kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Kwa hiyo tupate nani, ili mradi tujue hatua ya mama imekuwaje jambo lake.
Sawa mkuu.
Sawa mama. Mamangu, naomba nifanye jambo moja. Mama naomba jambo moja.
Sikiliza, sikiliza.
Naomba unisaidie jambo moja. Nisaidie namba yako ya simu hapa kwanza.
Taja namba ya simu basi kwanza.
Chukue.
Hawezi kukumbuka, atampa dasi.
Basi dasi, chukua namba ya simu ya mama, nifuatie na mimi unipe mrejesho katika jambo hili mama.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Kwamba huyu jambo manake anachokifanya hapo ni mauchungu, amepoteza mtoto.
Nitakupa feedback mkuu. Ni kweli.
Amepoteza mtoto lakini hatima yake wala watu wanamzungusha. Mtu amepoteza mtoto lakini hata kupata ile haki yake. Hata useme kwamba kesi inaona hakuna, angalau mtu upate jibu kuliko nini? Unaambiwa kwamba jambo limesha kielewa. Lazima linatia uchungu mtu alipoteza mtoto.
Ni kweli mkuu.
Basi utachukua namba ya mama taratibu, unipe mrejesho jambo la yule mama yetu.
Nitamsaidia mkuu.
Imekuwaje? Mkuranga oye!
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.